Uswege Mwakanyamale, muumini wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania usharika wa Rwanda, amepingana na uamuzi wa kanisa hilo kujiondoa Dayosisi ya Konde na kujiunga na kanisa la Kilutheri Afrika Mashariki. Awali katika ibada ya asubuhi, mwinjilisti Abel Muhapa amesoma uamuzi uliofanywa na halmashauri kuu ya jimbo ya kujiunga na kanisa la Kilutheri Afrika Mashariki baada ya suluhu kushindikana baina ya pande mbili. Kwa upande wake, mkuu wa jimbo la Mashariki Mchungaji Dr. Nyibuko Mwambola amewauliza waumini waliohudhuria ibada kama wanaafiki uamuzi wa halmashauri kuu ya jimbo. Ndipo sehemu kubwa ya waumini wamesimama kuunga mkono, lakini Uswege Mwakanyamale amegoma kata kata kukubaliana na uamuzi huu.
Wana thamani tofauti tofauti kwetu.
Wacheni hayo kutuburuza.
Na utanielewa tu ninakoelekea. Sisi na kama mlivyoona kwa mujibu wa kura iliyopigwa mahali hapa,
Walivyoona kitu gani? Uongo mkubwa. Hakuna chochote.
watumishi sisi tunamkubali Askofu Mwaikali kulingana na thamani yake tunayoiona, thamani yake tunayoiona, uchaji Mungu wake tunaouona, ndio huo tunaufuata.
Unakubali wewe.
Yesu asifiwe watumishi.
Rushwa siku zote ni aibu kwa taifa. Haki inamuinua mtu.
Hakuna aliyetulazimisha, na kamwe wewe huwezi kutulazimisha sisi tuongozwe na mtu unayemtaka wewe.
Ni aibu kwa taifa.
Never. Haiwezekani.
Lakini wenye kuelewa wameelewa.
Kumwabudu Mungu kwa mujibu wa katiba ya nchi hii ni hiari ya kila mtu,
Nyie mnaochangia kupigana na ujana wenu, mmeelewa, japo wamesimama wameelewa nini kinaendelea.
kila mmoja. Watu wataelewa taratibu.
Na upako utaendelea kuondoka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kuelewa mambo. Kila mtu kaumbiwa tofauti tofauti.
Upako utaendelea kuondoka, upako utaendelea kuondoka.
Hata kuzaliwa kuna watoto wanaotangulia kwanza kulia, anapinda anapozaliwa tu analia, mwingine kulia mpaka wamnase na kibao kidogo. Wako watu wanafikiri wao wana haki zaidi ya kuhubiri au kufanya jambo lolote, wana haki hiyo. Hapana. Vurugo, lakini sivurugiki.
Wewe uvurugiki kitu gani?
Sivurugiki. Naomba nihitimishe kwa kusema hivi. Nihitimishe kwa kusema hivi.
Hitimisha pumba hizo, pumba, pumba, hitimisha pumba. Tena nasema katika jina la Mungu, pumba hizo.
Bwana Yesu asifiwe.
Sidanganye watu hapa,
Watumishi wa Bwana tunapaswa kutulia.
sidanganye watu, mwiko mwiko kabisa.
Watumishi wa Mungu wasingeweza kutuelekeza huko tulikoelekea kwa namna tunavyowaamini, kwa namna tunavyowakubali.
Nadanganya danganya watu ambao si hawajaenda shule. Michael, hujaenda shule wewe?
Tuna imani na yao waliozungumza.
Hajaenda shule, nakuburuza Mwambola. Nenda kwa show mkakae, mkakae.
Bwana Yesu asifiwe.
Na ikibidi niite mimi tutakwenda wote.
Watumishi wa Mungu, watumishi wa Bwana,
Niite mimi tutakwenda wote kwa show.
hakuna mtu aliye zaidi ya mtu mwingine.
Niite mimi tutakwenda wote kwa show. Jinsi tuzungumza jinsi ya kiroho.
Naomba tutaelewana tu taratibu, tutaendelea kuelimishana taratibu.
Yote yanaendelea, tumeona Mungu ametuonyesha. Kama Mungu sema yote niliyoyaona yote nitasema, nitasema.
Wale wanayokubaliana na haya basi tutaenda nayo taratibu.
Sisemi kwa ajili yangu.
Mungu awabariki sana.
Kwa kumeanza mgogoro duniani tuliyajua.
Amani ya Bwana iendelee kuwa nasi. Amen.
Tulivyoabudu, na mimi nimesema mambo ya kuzungumza habari ya mgogoro tunafunga leo. Sasa tunaendelea na ibada. Tunaomba asiyekubaliana na mtiririko huu atafute namna nyingine ya kuabudu, lakini anayekubaliana na mtiririko huu njoo tuabudu pamoja.
Kajenge la kwako watakufuata. Hili hujajenga kanisa, umelikuta.
Kwa hiyo hii ndio tuabudu.
Umelikuta hili kanisa, umelikuta Mwambola. Bwana mdogo.
Yule ana dhambi ambaye anakumbuka alitenda ujanani hajatubu, ndio inayomsumbua.
Umelikuta.
Endelea na.
Sawa sawa sawa. Sawa sawa. Kama ndio umeonyeshwa hivyo wewe mtakatifu kweli. Na yote yanayoendelea hapa nitafute, hamna kitu. Hamna kitu. Wewe mtoto mdogo sana wewe, mtoto mdogo sana katika Yesu, mtoto mdogo. Huwezi kuliburuza kuni unalipeleka jehanamu. Mwogope Mungu. Mwogope Mungu.
Nimelazimika kufanya mahojiano na mzee Mwakanyamale baada ya ibada. Amesema yeye hawezi kubadilisha msimamo wake.
Swege Mwakanyamale.
Ndiyo. Naona msimamo wako ni siku zote uko pale pale. Labda nini sababu hasa za kupinga maamuzi ya watu wengine, na waliposema wanaopinga ulisimama peke yako?
Nini labda tatizo?
Sikusimama peke yangu, wengi walikuwa wamekaa, ila ni uoga tu wa watu toka mwanzo katika usharika huu, ni uoga wa watu. Wengi walikaa. Kama ulikuwa umerekodi waliosimama na waliokaa, hiyo nitakuelewa kwa una rekodi kwa kweli. Lakini mimi nilisimama kumwambia kwa nini hutaki kuambia waliokaa wasimame. Tokeza kwa sababu hapa sio mahala pa vurugu, wanataka amani watu. Kwa hiyo kule kukaa kwao kuna ashiria kukataa ili fungamano la kusema tunakataa, tunaondoka kwenye KKKT tunaenda kwenye Umoja wa Afrika.
Wewe msimamo wako unakubaliana nao au hukubaliana nao?
Sikubaliana nao hata kidogo, kwa sababu wote waliokuwa wanatangaza pale wameshaondolewa wakfu na kanisa kuu la KKKT, na mahakama imewatuma kwenda kusuluhu wamfuate mkuu wa kanisa. Wao wanakuja kupatana patano la kuondoka KKKT. Ndio hilo nakataa, kwa sababu mahakama walikoenda walisema waende wakapatane. Hapa tunatangaziwa kitu tofauti. Wangetangazia cha mahakamani kuwa tunapatana hivi, hapo mimi ningewaelewa. Na nilikuambia siku ile kuwa barua hii ya mkutano mkuu hii hapa, wala hatukusomewa hapa usharikani.
Barua inasemaje?
Barua hii inasema halmashauri kuu ambayo iliundwa na kamati kuu ambayo Shoo aliiunda toka mwanzo wa mgogoro, wao wameikataa. Wamesema tukapatane Tukuyu, wakakataa. Tukapatane Makambako, wakakataa. Twende Uyole, wamekataa. Sasa suluhu itapatikana vipi wakati hawahudhurii vikao?
Lakini kwa kauli ya mchungaji Mwambola amesema wako tayari kupatana.
Wanasema wako tayari kupatana, lakini hawajafuata taratibu kule walikoenda mahakamani. Wangesema jamani, washarika njooni hapa, wamekuja fulani na fulani na kamati yao, muje msikilize mapatano. Hapo tungewashukuru. Na mapatano ndio njia sahihi. Anayekosea siku zote ni binadamu. Sasa wanatangazia kuwa tumejiondoa kule KKKT, tuko na Umoja wa Afrika, kitu ambacho mimi sikubaliani nacho, na wote ambao walikaa pale hawakubaliani nacho. Mkutano mkuu uliamua sahihi.
Baadhi ya waumini wanapokeaje uamuzi wa kujiunga na kanisa la Kilutheri Afrika Mashariki?
Jina naitwa Bosco Mwaseba. Katika swala hili kidogo mzee huyu tulikuwa naye ametuvuruga sana. Kweli wapo ambao hawafikiani, wapo wanaofikiana. Angekuwa mtulivu, akae kimya tu asikilize nini kinachoendelea kuliko kama alichokifanya. Tunacholalamika zaidi waumini wa Rwanda kuvuruga ibada. Alichotakiwa baada ya hapo, kweli alitoa maoni mazuri kwamba wapo wanaoungana wasiounga. Alivyoambiwa okay, wanaounga ile wazo lilikuwa zuri zaidi. Alipotuvuruga kule kuvuruga ibada, muda wote anapiga kelele, hizi rushwa sijui nini, hatujui. Lakini sasa kama kweli wapo wanaokubaliana nao, wapo ambao hawakubaliani nao, angekaa kimya kama wenzie. Kwa hiyo tunachosikitika ndicho kutuvurugia ibada.
Hali ya maelewano inahitajika baina ya pande mbili zinazopingana ili kuondoa chuki baina ya waumini, kwani mara baada ya kumalizika ibada, mzee Uswege Mwakanyamale amejikuta matatani akikamatwa na kuingizwa kwenye gari. Kutoka hapa usharika wa Rwanda jijini Mbeya, kwa niaba ya Joseph Mwaisango mpiga picha, Rashid Mkwinda mwongozaji, mimi ni Ezekiel Kamanga, MbeyaYetuOnlineTV.